Sababu huwa naona kabisa Wakristo wakishindwa kujibu maswali au hoja huwa wanakimbilia katika vitu viwili. Utasikia, nyinyi Waislamu mambo yenu ni ya kimwili tu, na sisi Wakristo mambo yetu ni ya kiroho. Tofauti na nyinyi, watu wa mwili wanakwenda motoni na watu walioamini katika roho wanakwenda peponi, maana yake wanaingia katika uzima wa milele. Swali langu, ndio maana tumekwenda hapa kumjadili Ismaili na Isihaka, ikaonekana kwamba Ismaili ni wa kimwili, Isihaka ni wa kiroho. Swali langu simple question, nauliza hivi, na hawa wake zenu hawa huwa mnawaingilia kiroho au kimwili? Salamu alaykum.
Takbir! Yaani swali nawaambia hilo swali zito. Wanasema kwamba kiroho ni kwa Isaka. Ilikuwa inakusudiwa kiroho. Sasa je, Ibrahimu alimuingilia Isaka, alimuingilia Sara kiroho? Ili nyinyi ndio swali likasimama. Nyinyi wake zenu mnawaingilia kiroho, yaani unatiania. Innamal a'malu binniyat. Natiania kumwingilia na usoni. Subutu. Swali hilo mjamuulize hapa. Takbir!
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Si nimewaambia hakuna kitu, hakuna kitu. Kazi yao kulalamika tu. Oh, sijui ameritaji alikuwa si mdigo, oh, sijui ni nini, anawadigwa kwe mwana ana tabu sana. Ano hano ha. Wa kwanza huyu. Sasa tufanye hivi, yaani hata swali linaloulizwa hata haliendi sawasawa na mada. Mada inasema Isaka na Ishmaeli ni nani aliyetolewa kafara? Anakuja kuleta masuala ya roho. Angalie, angalieni, anauliza kuhusu roho. Twajadili roho, twajadili Isaka ama Ishmaeli? Hawa ndugu zetu vipi? Haya, sasa swali linajibiwa.
Haya, tuwe makini Waislamu kidogo, tuwe makini, tutumie muda vizuri, tuwe makini, tumsikize abwage porojo zake, walimu wapo ndio watarekebisha. Wewe imani yako iweke kwa huyo mwalimu tumemchagua hapo, nyinyi wenyewe Waislamu ndio mmewachagua walimu waje wajibu hizi hoja. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtatengezewa mambo. Kwa hiyo ni makini tu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mambo mazuri ni kama haya. Hata nyinyi Waislamu takbir. Ni raha tupu. Sasa fanyeni hivi, kwa sababu sisi mapasta hakuna swali ambalo hatuwezi jibu. Hata kama mtauliza swali ambalo liko nje ya mada, sisi tutawajibu. Alafu kuna kitu nilikuwa nimesahau, ni vile siruhusiwi kutoa aya. Amesema ati sijui Kiarabu. Nilikuwa nisome katika sura ya 4 aya 89. Kiarabu ni cha makafiri wa Kiarabu. Kwa hivyo hiyo hata nisiposoma haina tatizo. Njoo jibu swali, njoo jibu swali.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia tangia juzi, nikasema kwamba kama ningalikuwa kama huyu bwana, hata ningalikuwa nilihama ni Uislamu tena nikarudi katika Ukristo. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza aliposimama hapa ni kwamba mada ni je, kati ya Ishmaeli na Isaka nani aliyekusudia kutolea kafara? Sasa alipokuja hapa akauliza mambo ya kimwili. Kitabu cha Galatia walitoa wao. Kitabu cha Galatia sura ya 4 hadi 21.
Inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Inasemaje? Ndiyo. Amuisikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi, kwa mjakazi,
ndiyo mmoja kwa nani msomaji? Kwa hivyo Ishmaeli kazaliwa kwa nani?
kwa mjakazi,
Ambayo ni nini? Endelea.
Na mmoja kwa muungwana.
Ndio.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili.
Yule mjakazi alizaliwa kwa mwili. Kwa hivyo hapa ni kwamba anazaliwa, ambaye anazungumziwa ni Ishmaeli, alizaliwa kwa mwili. Kwa sababu gani anazaliwa kimwili? Kitabu cha Mwanzo sura 16 haya yake ya kwanza mpaka 3.
16.
Huyo ambaye alizaliwa kimwili alizaliwa kwa njia gani? Soma sasa.
Basi Sarai mkewe Abrahamu
Basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mwana,
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi
naye alikuwa na mjakazi nani, msomaji?
Mmisri, jina lake Hajiri.
Ndio, jina lake Hajiri.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amemfunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi.
umwingilie mjakazi wangu.
Kwa hivyo msomaji, kwa hivyo anayetoa idhini ya kuingiliwa mjakazi ni nani?
Na Sara.
Sasa huo ni mpango wa Mungu. Hiyo haiwezi kuingilia na mpango wa Mungu. Sasa wachani nifanye conclusion kwa kile ambacho tumekizungumza hapa, ya kwamba